Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ukiwa ni Februari 21 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema kitanzi cha upatu, maofisa 12 wa LBL watiwa mbaroni. Hicho ni kitanzi cha upatu, maofisa 12 wa LBL watiwa mbaroni. Lakini agizo jipya kwa Tanzania, mahakama hukumu za kunyonga zifutwe. Ili agizo jipya kwa Tanzania, mahakama yasema hukumu za kunyongwa zifutwe. Yaagiza Ladislaus Chalula aliyesubiri kunyongwa kuhukumiwa upya bila kuhusisha adhabu ya kifo. Utekelezaji waripotiwe ndani ya miezi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Dr. Kaushiki miaka 43 ya kutibu kisukari nchini. Na TAKUKURU yachunguza mchezo mchafu CCM. TAKUKURU yachunguza mchezo mchafu CCM. Chadema hoja Mchome ni nyepesi tutamjibu. Chadema wasema hoja za Mchome ni nyepesi tutamjibu. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Mwananchi kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo linaandika upelelezi wa kwanza kesi ya kuchana noti zenye thamani ya shilingi bilioni 4.6 BOT. Lakini pikipiki za watendaji zadaiwa kutumika kusafirisha magendo. Pikipiki za watendaji zadaiwa kusafirisha magendo. Lakini serikali yajibu tuhuma rusha utaratibu mpya ajira za walimu kwa usajili. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Na bado kuna habari kubwa inayosema waziri azituhumu rushwa TBS na WMA. Waziri azituhumu rushwa TBS na WMA. Lakini tume ya Ngorongoro, kuna nini huko Ngorongoro? Bado sakata linaendelea. Gazeti lako la Nipashe linaendeleza habari kwa kina. Lakini wanaodaiwa kunaswa na kilo 221 za bangi msituni wakana kila kitu kisipokuwa majina yao. Na waasi wa M23 wachukua mji wa tatu wa DRC. Maiti za mitaani, serikali ya omba msaada wa kijeshi Chadi. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 19 kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari kubwa inasema miezi mitatu kukunja vidole mgogoro Ngorongoro. Miezi mitatu kukunja vidole Ngorongoro. Huo ni mgogoro wa Ngorongoro. Lakini watoto 8 kati ya watoto 10,000 wana ulemavu wa kutokuona. Watoto 8 kati ya watoto 10,000 wana ulemavu wa kutokuona. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Lakini bado kwenye gazeti lako la Uhuru inaanza na habari inayosema sakata la Ngorongoro, Rais Samia upatia mwarobaini. Lakini Warioba akoshwa na mapambano dhidi ya rushwa CCM. Na Dr. Mwinyi anika mikakati ya kuimarisha sekta ya bima. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye kurasa za mbele linaandika Zanzibar yapata tuzo kisiwa bora cha mahaba. Gazeti lako la Habari Leo lapata sema Zanzibar yapata tuzo kisiwa bora cha mahaba. Lakini Samia watatuheshimu. Wenye Rais Samia asema watatuheshimu, ataka wa Tanzania walinde uhuru na utaifa wao. Azindua tume alizoziunda mahususi kwa ajili ya Ngorongoro. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Warioba aisifu CCM kukabili rushwa kwenye uchaguzi. Warioba aisifu CCM kukabili rushwa kwenye uchaguzi. Lakini vitalu 26 gesi asilia mafuta kunadaiwa mwezi ujao. Vitalu 26 gesi asilia vya mafuta kunadaiwa mwezi ujao. Na Dr. Mwinyi ataka bima ikuze ilinde uchumi. Huku Biteko agiza mitungi ya gesi ipatikane vijijini. Huyo ni Biteko agiza mitungi ya gesi ipatikane vijijini. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na Raia Mzalendo gazeti lako la ukweli na uwazi linaanza na habari inayosema tume ya haki za binadamu kukutana kwa makundi mbalimbali mkoani Iringa. Lakini ndege ya kampuni ya ATCL zaanza kutua Mtwara kesho kuanza Iringa. Na Rais Samia azidi kuwa mtetezi wa wanyonge. Rais Samia azidi kuwa mtetezi wa wanyonge, atimiza ahadi aliyoitoa wakati alipokutana na viongozi wa wananchi Ngorongoro Desemba mosi. Lakini azindua tume ya kutathmini mgogoro wa ardhi eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Na kamati ya bunge yaipongeza TEA utekelezaji wa miradi ya elimu Zanzibar. Vijana zaidi ya 600 kata kaya maskini wanufaika na mafunzo. Miradi yenye thamani ya bilioni 2.8 ndani ya Ngorongoro. Lakini kuna habari kubwa inayosema Biteko ahimiza Tanzania kuwa kitovu cha usambazaji LPG Afrika Mashariki. Biteko ahimiza Tanzania kuwa kitovu cha usambazaji LPG Afrika Mashariki. Lakini kuna gazeti la Majira lenyewe na habari kubwa inayosema Wasira ahakikishia Marekani uchaguzi kuwa huru na haki. Lakini Tanzania mwenyeji wa jukwaa la kimataifa la utalii na vyakula. Lakini Mwinyi asisitiza dhamira ya SMZ muungano. Utendaji wa Bolt siku ya Valentine ulizidi matarajio. Hii ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inasema Dr. Biteko ateta na jumuiya ya wasambazaji mitungi ya gesi wanaopotosha kuhusiana na ajira za walimu waonyo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Majira, tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye habari kubwa inasema Dr. Biteko awapa mkakati jumuiya ya wasambaza mitungi ya gesi nchini. Lakini Rais Samia azindua tume eneo la Ngorongoro. Kumradhi, Rais Samia azindua tume eneo la Ngorongoro. Lakini MCD yakabidhi generator la kilovolt 75 hospitali ya Kiteto. Wasira kipaumbele cha CCM amani nchini. Lakini Jaji Warioba aipongeza CCM kudhibiti udhibiti wa rushwa. Jaji Warioba aipongeza CCM udhibiti wa rushwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Machinga, tuangazie kwenye gazeti la Mwanahabari. Gazeti bora kabisa lina habari kubwa inasema Rais Samia atimiza ahadi yake kwa wananchi Ngorongoro. Rais Samia atimiza ahadi yake kwa wananchi Ngorongoro. Majaliwa kuongoza Samia Marathon Pwani Februari 22. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema Dr. Biteko ahimiza Tanzania kuwa kitovu cha usambazaji wa gesi Afrika Mashariki. Dr. Biteko ahimiza Tanzania kuwa kitovu cha usambazaji wa gesi Afrika Mashariki. Lakini Profesa Mbarawa aitaka TRC kutumia uzoefu wa SGR Dar es Salaam kuboresha kipande cha Isaka Mwanza. Profesa Mbarawa aitaka TRC kutumia uzoefu wa SGR Dar es Salaam kuboresha kipande cha Isaka Mwanza. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani kwenye kurasa mbalimbali za magazeti nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwanahabari lenye linaandika Simba kuivaa Al-Masry robo fainali shirikisho. Simba kuivaa Al-Masry robo fainali shirikisho. Lakini Twiga Stars ya washushia kichapo Guinea Ikweta. Twiga Stars ya washushia kichapo Guinea Ikweta. Lakini Namungo kumkatia rufaa beki wake. Namungo kumkatia rufaa beki wake. Asenga Cup yaendelea kutimua vumbi Mangula. Lakini Mashujaa yaipiga mkwara Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Wamachinga kwenye michezo laandika Namungo kukata rufaa kadi nyekundu ya beki wake. Simba kuwavaa Al-Masry shirikisho. Twiga Stars yaichapa Guinea Ikweta goli 3-1. Wanaoandaa ligi majimboni kisa ubunge CCM kukiona. Lakini Mzize atabiriwa kuvunja rekodi ya Machinga. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira kwenye michezo linaandika Simba yaangukia kwa Al-Masry ya Misri, ni robo fainali ya CAF CL. Lakini Yanga yaipigia mahesabu Mashujaa. Na kwenye gazeti ya Raia Mzalendo kwenye michezo naandika mtaalamu pia aipa mbinu Yanga kumliza mnyama. Mtaalamu aipa mbinu Yanga kumliza mnyama. Simba Al-Masry kuvaana robo fainali shirikisho. Twiga Stars yaigagadua Guinea Ikweta goli 3-1. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Raia Mzalendo kurasa za michezo. Lakini Habari Leo kwenye michezo naandika Twiga yaanza vizuri safari ya Morocco. Simba kuivaa Al-Masry. Kabudi yaipigia chapuo ligi kuu bara. Aziz Ki amwaga machozi ukumbini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika nini kimewakuta marefa bara. Nini kimewakuta marefa bara? Aliyepigwa kadi ya utata afunguka. Hii ni kadi ya utata aliyepigwa mchezaji wa Namungo. Hii ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini robo ya kikubwa Simba na Waarabu ni robo ya kikubwa. Rekodi za ibeba Simba, Fadu hana pressure. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Aziz Ki Mobeto wageni wakosa ubwabwa vituko kibao. Hii ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Na gazeti lako la Nipashe kwenye michezo naandika Simba Al Masry vita 2018, beki Namungo ashangaa kupewa kadi nyekundu. Haelewi nini kilichokuwa kimetokea uwanjani, lakini atwangwa kadi nyekundu. Huyu ni beki wa Namungo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo bado lina tuangazia hasa habari kubwa ni kadi nyekundu ya beki wa Namungo. Lakini kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye michezo naandika Twiga Stars ya mnyanyasa Equatorial Guinea AFCON 2026. Yanga amshushia utajiri Aziz Ki. Lakini kocha Simba aitolea macho Al Masry ya Misri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Huku gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye michezo naandika historia ya Al Masry hii hapa. Lakini Mgunda kadi nyekundu ya mpiga filimbi ilituvuruga. Huyo ni Mgunda asema kadi nyekundu ya mpiga filimbi ilituvuruga. Yanga yazifuata alama tatu kwa Mashujaa Kigoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Na gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.